Kongamano la Nguvu ya Mtoto wa Kike linalolenga kuhamasisha namna ambavyo mwanamke anaweza kufikia katika ndoto zake limefanyika katika ukumbi wa Mwalimu Nyerere jijini Dar es Salaam. Na Makamu wa Rais Samia Suluhu Hasan alifika na kuhitimisha kongamano hilo huku akisisitiza nguvu ya mwanamke katika kupiga hatua lakini pia kuleta maendeleo katika taifa.
Lakini jambo muhimu sana, heshima wanangu, heshima. Usipojiheshimu leo, ukifanya yasiyo maana leo, hayo mambo yanakuganda maisha yako, yanakuganda maisha yako, kwa sababu utakapotaka kuja kugeuka sasa, unabadilika, nimekuwa nataka kuwa huyu, nataka na ndoto ya kwenda jimboni, nataka na ndoto ya kuingia hapa, watu watatafuta historia yako na waseme huyu alikuwa na 1, 2, 3. Heshima yako inaondoka. Chengine cha muhimu ni elimu na ujuzi.
Baadhi ya wanawake ambao wamefanikiwa katika nafasi mbalimbali za uongozi walipata nafasi ya kutoa ushuhuda wao kwa wasichana juu ya namna walivyopitia hadi kufika hapo walipo.
Siri ya mafanikio kwanza inaanza na ndoto. Usidharau ndoto ulionayo ya nini unataka kufanya au nani unataka kuwa hapo baadaye. Heshimu ndoto, anza kuiishi ndoto yako, utafanikiwa.
Nilipenda urubani tokea mwanzo. Ni kwamba nilikuwa na uoga. Nilikuwa kwa sababu one thing ni kwamba urubani ni expensive. Kwa hiyo nilikuwa na ile hofu nisimdisappoint mzazi, atoe gharama zake aweke, alafu mwisho wa siku ushindwe. Ndio ilikuwa hofu yangu, lakini ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda tokea mwanzo.
Nimelelewa kwenye familia ya walimu, walikuwa walimu wa kawaida na hawakupenda sana watoto wao wawe walimu. Lakini mimi kwa sababu wao wenyewe walikuwa wananifundisha, nilisema mimi nataka na mimi niwe mwalimu, lakini nisiwe mwalimu kwa kama ninyi, niwe kidogo mwalimu wa juu. Kwa hiyo nikaamini sana ninaweza kufundisha na kuwa mwalimu wa ngazi ya juu zaidi.
Kongamano hili la Nguvu ya Mtoto wa Kike kwa mwaka 2020 linafanyika kwa mara ya kwanza na limehusisha zaidi wasichana wa vyuo vikuu. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.